Haleluya, watu wa Mungu. Leo nimependa nije na topiki inayosema ya kwamba kanisa la kweli sio lile kanisa lililosajiliwa kwenye upande wa serikali ama kwenye upande wa mamlaka. Biblia ninayoisoma mimi ya kwamba kanisa ambalo linatambulika mbinguni kabisa kwa Mungu Baba yetu ni kanisa litakalokuwa safi kwa mambo yote. Ni kanisa litakalohamasisha watu kutenda haki, ni kanisa litakalohamasisha watu kufanya kazi, ni kanisa litakalosababisha watu kuishi pasipo kuwalemea watu, ni kanisa litakalohamasisha watu kuishi pasipo kuishi maisha ambayo yatakuwa kero kwa jamii. Mungu kabisa aliyeleta wokovu duniani na kumtuma Yesu mwanaye Kristo. Ujue kwamba mtu wa Mungu yeyote unayenisikiliza, wokovu kabisa, wokovu ni kitendo cha mtu kubadilika na wala sio kuingia kwenye dini, hata kama itakuwa ni ya thamani ama ina muonekano ambao unavutia watu wengi. Sijakataa ya kwamba kujenga makanisa hayo yenye muonekano mzuri ni dhambi, hapana. Lakini kama litakuwepo kanisa lililo na muonekano mzuri na hamna kinachoendelea, watu kama ni dhambi wanafanya, kama ni kazi hawafanyi, kama ni mizigo kwenye jamii, kama ni watu wenye kero, kama ni watu wanaishi maisha ya uholale tu, maisha ambayo hayafurahishi, hayamvutii kila mtu, bado hilo sio kanisa, hata kama itakuwa limesajiliwa kabisa kwenye upande wa serikali. Lakini kama mtu yote unasikiliza, ukiona kama kanisa linatenda haki, linafanya watu kwa masaa wafanye haki, watende haki, waishi maisha yasiyokuwa na ukakasi kwenye jamii, waishi maisha kutokumlemea mtu, waishi maisha ya kutokuwa kero kwa mtu, waishi maisha ya kutokuwa machokola kwenye mtaa, kwenye jamii, kwenye nchi kiujumla, maisha kutokuwa majambazi, maisha kutokuwa wazinzi, basi mtu wa Mungu hata kama hajasajiliwa, hilo ni kanisa. Hilo ni kanisa, kwa sababu kanisa ni utu, kanisa ni utu, kanisa ni haki, kanisa ni usafi wa moyo wa mtu ambaye anaweza kaishi pasipo kumuumiza mwingine ama pasipo kumlemea mtu ama kuwa kero kwa jamii. Hilo ndio kanisa. Kuishi katika mfumo wa Mungu hata kama hajasajiliwa, hata kama hajasajiliwa, alimada kiongozi huyo anayelenga, anaolea kanisa hilo, anahamasisha watu kufanya haki, kutenda haki, kufanya kazi kwa bidii, kutokuwa mzigo kwa jamii na kuwa na mvuto na kuwa watu wa muhimu katika jamii. Hilo ni kanisa. Tusome maandiko kidogo hapa. Wanadamu wamefika wapi? Biblia hii ya baba yangu mbona isoma ndivyo inaeleza hivyo. Katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 inasema kwamba dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu, bali ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Dini iliyo ya kweli, kanisa lililo la kweli ni kanisa ambalo litakuwa la kwenda kuwatazama wajane, kuwasaidia watu, lakini pia ni kanisa ambalo litakuwa limejilinda na dunia pasipokuwa na mawaa. Litakuwa ni kanisa ambalo halifati wanadamu ama dunia inavyoenda. Watu wanaiba halifati, watu wananyanyasa watu wenye haki halifati, watu wanaiba halifati, watu wanabomoa vibanda halifati, watu wanazini halifati, watu wanapigana halifati.
Kanisa kama hili, hii ndio kanisa hata kama hajasajiliwa, ambalo mwanadamu yote anaingia na kufundishwa, anakuwa ni nje ya mambo yote ambayo yampendezi Mungu ama ambayo ni kero kwa jamii. Hamna mwanadamu yote duniani kabisa anayetamani mtu kuiba, hayupo. Hata kama ni viongozi wa serikali hawatamani kuona watu wakiiba. Sasa kama kanisa itafundisha watu wasiibe na watu kweli wakafanya kazi wakawa na uwezo wa kuwa na kiza mahitaji yao, hilo ndio kanisa. Kama itahamasisha watu wasiweze kuzini na nikawapa mbinu ya kwamba ili usiweze kuzini na mwanamke wa mtu ama mwanafunzi, basi fanya hivi, omba uwe ni mtu ambaye ishi maisha haya, ishi maisha ambayo hatakuwa ukaribu mwingi na watu wa jinsia tofauti, omba kila siku unapatikana kanisani. Hilo ndio kanisa, hata kama hajasajiliwa. Kwa sababu kanisa sio kusajiliwa, kanisa ni vile unavyoishi, ya kwamba unaishi katika njia za Mungu. Kama tukiishi nje na dunia inavyokwenda, hilo ndio kanisa. Ulimwengu wanachinjana, wanaua, wewe ufanye, hilo ndio kanisa. Dunia inakuwa na dhuluma, hilo ndio kanisa. Dunia haitendi haki, wewe unatenda, hilo ndio kanisa. Na hiyo ndio dini ya kweli kabisa ambayo itafuata sheria zote za Mungu. Watu wa Mungu, tusome maandiko tena niweze kufahamisha kanisa la kweli ni lipi. Linalofuata mapenzi ya Mungu, linalofuata mapenzi ya Mungu, linalohamasisha watu kutenda haki, linalohamasisha watu kuishi pasipo kumlemea mtu ama kuwa kero kwa mtu awaye yote, linalohamasisha watu kuishi maisha ambayo sio ya kumuumiza mwingine. Hilo ndio kanisa. Hilo ndio kanisa. Hilo ndio kanisa. Katika Zaburi inasema, Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari tanzia wa 20. Kumbukumbu la Torati 30:20 inasema, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi aliyowapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Kumpenda Mungu ni kuzishika sheria za Mungu. Kanisa lililo la kweli ni kanisa ambalo linafuata sheria za Mungu jinsi linavyosema, na wala sio tu ambalo limesajiliwa. Linaweza ikawa limesajiliwa lakini sifuati sheria za Mungu, bado sio kanisa kimjibu wa Mungu, na wala sio dini kabisa kimjibu wa Mungu. Lakini dini ya kweli yote wananisikiliza ni ile inayofuata Mungu anayoiagiza. Hiyo ndio kanisa na ndio dini ya kweli. Hata kama baba yangu leo angelishuka, hataweza kuchukua kanisa ambalo limesajiliwa, atachukua kanisa ambalo linafuata mapenzi ya Mungu. Kama kanisa likisajiliwa lakini bado anaishi kwa dhuluma, watu waliomo mule wanahangaika, wanapata mateso, wanaumizwa, wanaugua kila namna, wanasarakasa kutosha za hapa na pale, bado sio dini wala sio kanisa hilo. Lakini kanisa ni lile ambalo linakuwa ni chanzo cha kutatua mgogoro wa mtu kaingia akiwa na ugonjwa ambao umeshindikana, aidha kwa jamii, aidha kwa wazazi hospitalini, lakini baada ya kuingia mahali mle akapata utatuzi na ule ugonjwa ukamuondoka, akaishi maisha ambayo yalikuwa ni ya dhuluma, yalikuwa ni ya kutegemea mpaka aibe ndio apate kula na kukidhi mahitaji yake. Lakini baada ya kuingia kwenye wokovu, hilo kanisa likamfundisha ya kwamba fanya kazi, ishi maisha haya, ugonjwa ukaondoka, akawa ni mtu wa kuweza kujitumikia na kuweza kukidhi mahitaji pasipo kutumia njia ya anasa. Hilo ndio kanisa. Wanadamu tuseme nini? Wanadamu tuseme nini? Tuseme nini wanadamu? Tuseme nini mbele za Mungu na mbele zenu? Kanisa sio kusajiliwa, sio kusajiliwa. Kanisa ni utu, ni utu, ni haki, ni utakatifu wa matendo na mwili. Ni utakatifu, ni utu, ni haki. Hilo ndio kanisa. Kama mtu atakuwa anaenda kufanya ibada bado anaishi maisha ya dhambi, huyo sio kanisa na wala sio mlokole na wala huyo hajaokoka kabisa, ni mpagani kabisa. Lakini wokovu kimjibu wa Mungu ulilenga kuishi maisha ya haki, ulilenga kuishi maisha ya utakatifu, ulilenga kuishi maisha yaliyo safi kwa watu na kwa Mungu pia, wala sio kujiunga na dini iliyosajiliwa.
Dini yoyote hata kama haijasajiliwa ni madamu na maisha kutenda haki. Hilo ndo kanisa na ndo dini ya kweli kabisa. Nasikitika sana sana kusikia kwamba mtu ama kanisa linalofuata haki na kuanzisha watu watende haki na kuishi maisha ya usafi pasipo kuumiza jamii na watu kwa ujumla, bado linachukiwa. Hizo labda hajasajiliwa bado linachukiwa. Mimi nasikitika sana. Utu, haki. Kanisa sio kusajiliwa, kanisa ni utu, haki. Mimi niishie kwa fafanuzi hizo. Endelea kuzitafakari kwa namna moja ama nyingine, najua kiko kitu ambacho utaweza kujifunza sana. Tuliishi maisha ya kuumiza jamii. Niliishi maisha ambayo hamna ndugu aliyekuwa akinifurahia ama akitufurahia. Lakini baada ya kuingia kwenye dini ambayo ilifundisha utu na haki na utakatifu, basi nimekuwa moja kijana niliye na mvuto sana kwenye jamii ninayoishi na kwa watu ambao karibu pia na mimi. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Amina.